Bismillahi rahmani rahim. Tumemaliza Badri, sio? Aha.
Tuanze sasa usria Badr.
Ha?
Usria Badr.
Thumma arsala alayhi salamu mubashirina.
Mlango mwingine
La, tuanze mwanzo.
tuanze sasa.
Usra Badri.
Tayeb.
Naam,
Katika tarikhi tumefika kifungu muhimu sana nayo katika mafundisho ya Mtume kwamba yeye ndiye mtu wa kwanza aliweza kuweka nidhamu ya wafungwa wale mateka wa Badri waliokufa katika mushirikina walikuwa ni karibu watu 70, na wengine wakashikwa wengi. Waliposhikwa, Uislamu ukaonesha misimamo ya kisawasawa, ambapo kwamba hakuna tocha, hakuna kuadhibiwa na kuamiliana nao wale watu kwa njia mzuri.
136.
Walamma dakhalu almadina, tu hapo
naam,
Naam.
istashara alayhi salatu wassalam fima yafalu bil usra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasheria masahaba, akawauliza masahaba fima yafalu bil usra, la kufanywa kwa wale mateka wafanye vipi? Desturi ikiwa hakuja toreka wahi, Mtume saa nyingine akiulizwa washawirhum fil amri. Basi faqala Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar akasema, ya Rasulullah, qad kadhabuka, hawa ni watu wamekukanusha, wakataluka, na wamekupiga vita, wa akhrajuka, na wamekutoa. Fa ara, basi mimi naona antumakinani, kila mtu amshike mtu wake, min fulan liqaribin lahu, yule ambaye alikuwa karibu na yeye, fadrib unukahu, amkate shingo yake. Watumakina Hamza min akhihi al-Abbas, Hamza wa karibu wake ni Abbas ndugu yake, Hamza muwe nduguye. Wa Aliyan, na Sayyidina Ali min akhi Aqil, na Ali muwe Aqil. Wa hakadha, na namna hiyo hiyo, hata ya'lama an-nas, hata ya'lamu an-nas annahu laysa fi qulubina mawaddatun lilmushrikina, mpaka wajue watu kwamba sisi hatuna mapenzi na mushrikina. Ma ara an takuna laka asra, sioni kwa kuwa utapata mateka. Fa adrib anaqahum, ile ukate shingo zao. Haulai sanadiduhum wa immatuhum wa qadatahum, hao ndio mabwenyenye wao Na ndio viongozi wao na ndio walioko mbele. Wawafakahu ala dhalika Saad bin Muadh. Saad bin Muadh akayafiki rai ya Saidna Umar wa Abdullah bin Rawaha. Bali Abdullah bin Rawaha alisema wapigwe moto, watiwe moto. Wakala Abu Bakar, Saidna Abu Bakar akasema, ya Rasulullah, haulai ahluka wa qaumuka, hawa watu wako, kad ataka Allahu aldhafra wanasra alayhim, Mwenyezi Mungu amekupa ushindi na nusra kutoka kwao. Ara, mimi naona an tastabqihim, ni kuweka, manake kutuliko, kuweka kama kuweka kando. Watakhudhu alfidau minhum, tutukue fidia, wajikomboe kutoka kwao. Fayakuna ma akhadhna minhum quwwatan lana ala alkufari, itakuwa sisi kile tulichotukua itatupa sisi nguvu juu ya makafiri. Wa asallahu an yahdiyahum bika, na huenda Mwenyezi Mungu akawaongoa. Kuwaua sio solution. Fayakunu laka addan, kisha hao watakuwa ndio watasimama na wewe. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, inna Allaha la yulayinu quluba aqwami, Mwenyezi Mungu huenda Mwenyezi Mungu akazilainisha nyoyo za watu, hata takuna alyana minal libni, mpaka zikawa sumsum kabisa kama jabali, kama mawe. Wa inna Allaha la yushaddidu aqwama, Mwenyezi Mungu huenda akazitia nguvu zile nyoyo, hata takuna, mpaka zikawa ashadda min alhijara, kuliko mawe. Wa inna mathaluka ya Ababakar, na mfano wako wewe Sayyidina Abubakar, kamithli Ibrahim, kama Ibrahim. Wewe mfano wako na hawa masahaba wengine, wewe kama Ibrahimu kwa mitume aliposema, faman tabi'ani, wenye kunifuata mimi, fa innahu minni, ni katika sisi. Waman asani, yule alioniasi, fa innaka ghafurur rahim, hakika wewe ni ghafur, wewe ni rahim. Ulaini wako namna yako ni kama Nabii Allah Ibrahim. Riwaya nyingine sema wewe mfano wako kama mfano wa Nabii Allah Isa. Alimwambia, in tuadhibhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu hawa ni waja wako. Wa in taghfir lahum, ukiwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe ni aziz, wewe ni hakim. Na wewe mfano wako Umar ni mkali kama kwa upande wa malaika, kama Jibrili,
Ya Umar mithlu Nuh.
Mithlu Nuh. Na wewe mfano wako ni mithla Nuh. Qala, alisema Nabii Allah Nuh, Rabbi la tadhar ala al-ardhi, usimwate yoyote kwenye katika ardhini, wamalize wote, ala al-kafirina dayara, wamalize wote, hakuna. Intadharum yudhillu ibadaka, ukiwawata watawapoteza watu waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, azali wao watamshinda mwende. Waraa alayhi salatu wassalam ra'yu Abubakar.
Mtume akaiona rai ya Sayyidina Abubakar ndio ya kufuata. Si yeye hakuja kuua watu. Baada an madaha kulla min as-sahibaini, baada ya kuwa pia aliwasifu, hakuwatolea makosa, ni katika uhodari. Ng'ombe mara hivi maneno gani usema kwamba wewe kama Nabii Allah Nuh alisema hivyo hivyo, lakini mimi nitafuata ya Ibrahim. Lianna alwajha wahidatun, sababu lengo ni moja, lakini huyu ni amekaba sana na huyu amekuwa laini sana. Wa hiya izazu dini, ni kuiizi ile dini. Wa khudhlanu almushrikina. Thumma qala li ashabihi, kisha akawaambia, antum liona ala, leo nyinyi ni mafakiri, manake hamuna tena nguvu. Fala yuflitanna ahadun, hatoponyoka mmoja wenu, min asrakum illa bifida, katika hao mateka hakuna atakayeponyoka isipokuwa atoe fidia, atoe ransom, alichonacho alipe. Waqad balagha Quraishan ma azima alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amri al-asra, wakasikia Makureishi kwamba jamani, Mtume asema hatoki mtu mpaka atoe fidia, atoe ajikomboe. Fanahat ala alqatla shahran, akawakakaa mwezi mzima. Thumma ashiru alaihim min kubarihim alla yafalu, kisha akawashiria wale wakubwa wao alla yafalu, kutofanya kailan yablughu Muhammadan wa ashabuhu jazaohum, ili Muhammad na watu wake wasiwe ni nino wenye kubadilika. Fasakatu, wakanyamaza, ala alla yabku qatlahum, ili wasiwalilie wale walouawa, hata yakhudhu bidharihim, hata mpaka sasa ikawa watatukua ni kisasi. Watawasau fima bainahum, wakahusiana baina yao, alla yajilu fi talabi lfida, wasifanye haraka katika kutoa ile fidia, lialla yataghala almuslimuna fihi, ili wasije wakapandisha ile kima, wanyamaze kimya. Falamma yaltafit ila dhalika alfida, sasa tolewa, walipoona kwamba tumenyamaza kimya, hatukusema, hatukuonesha kwamba kuna uadui, kuna nini. Kuna huyu mtu Al-Muttalib bin Abi Wadaa As-Sahmi asema, wakana abuhu min al-asra, huyu babake alikuwa katika mateka. Fakharaja khafiyan hatta ata al-Madina, alikuja kwa siri kutoka Maka, hakuambia watu, tena mpaka Madina, na alikuwa ni mtu tajiri. Wafada abahu bi 4000 dirham, akatoa ransom, akatoa 4,000 dirham, kana ampelekea Mtume jinsi gani. Basi wa inda dhalika buhitu Quraishan fi fidai asraha, kisha Makureishi wakaanza kutoa hizo asra. Wakana 4000 dirham, kila mmoja hutoa 4,000 dirham. Waman lam yakun maahu fidaun, sasa walipokuwa wengine hawana cha kutoa, Wa huwa yuhsinu alqira'ata walkitaba, na wao walikuwa mahodari kusoma na kuandika. Basi utuhu asharatun min ghilmani almadina yuallimuhum, wakawa hupewa watoto wa Madina kuwafundisha kuandika na kusoma. Wakana dhalika fidaahu, hiyo ilikuwa ndo fidaa yake. Hapa pia pana mafundisho kwamba kusoma na kuandika hakuna bure. Mtume aliwatoa wale ambao walikuwa hawana neno ili wasomeshe, ndo lilikuwa ni kazi yao. Usitake kwenda kusoma kwa watafuta kusoma bure, lazima ulipe, utoe pesa. Sisi kwetu sisi, wewe unataka kumsomesha mtu, unataka kuzunguka uombe mji mzima. Toa. Mtume wale walikuwa walipe 4000 dirham, wasema wasilipe, wawasomeshe watu. Kisha hapa tunafundishwa kusoma na kuandika ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Wa min al-asra, ndio
Naam.
ni Amr bin Abi Sufyan, na katika watu waliotekwa ni huyu Amr bin Abi Sufyan, ndugu yake Muawiya. Walamma tuliba min abihi fidaahu, ilipotakwa fidia yake, aba akaiza, waqala wallahi la yajmau Muhammadan baina ibni wa mali, hasitokusanya mimi baina Muhammad na mtoto wangu nitie pesa kati. Dauhu yumsikuhu, mwateni amfunge, fi aidihi ma badalahu. Fa baina Abu Sufyanu bi Makka, ilipokuwa sasa Abu Sufyan yuko Makka, idh yujida Saad bin Nu'man al-Ansari mu'tamiran, na huyu akampata Saad bin Nu'mani yuwafanya umra, faada alayhi fahabasahu bibnihi Amr, akamshika. Famadha qaumu Saad ila Rasulillah, wakatoka watu wa Saad mpaka kwa Mtume, waakhbiruhu, wakampa habari. Faatahum Amran, Mtume akawapa Amr. Fafakku bihi Saadan, akamwacha Saad. Huyo ni mtu ambaye kwamba hakulipa kitu na akatilia. Wa min al-asra Abu al-As bin Rabi' zawji Zainab binti Rasulillah, na katika walioshikwa mateka ni Abu al-As bin Rabi'. Huyu ni mume wake mtoto wa Mtume Zainab, binti ya Mtume Zainab. Abu al-As ni katika watu walioshikwa mateka. Wakana alayhi salatu wassalam qad athna alayhi khairan fi musaharatihi, na Mtume alimsifu kwa wema katika ukwe wake, lakini ameshikwa ni mateka. Fa innahu lamma stahkamat aladawata baina Quraish wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, ilipokuwa umetokea uadui baina Makureishi na Mtume Maka, talabu min Abil As an yutallika Zainab, akaambiwa, akatakiwa huyo Abil As amwate Zainab, kama faala ibna Abi Lahab bibnati Rasul, kama watoto wa Abu Lahab waliambiwa mwate watoto wa Mtume. Famtana, akaisa, wakala wallahi La ufariqu sahibatei, mi siwezi kuondokana na mwanamke huyu. Wa ama ahabu anna li biha imra'atun min Quraish, wala mi sitopata mtu sikumpenda mwanamke wa Quraish. Sasa walamma usira, aliposhikwa, arsalat Zainab fi fidaihi, Mtume Zainab alitoa katika kombozi, laha kanat hilataha biha ummiha Khadija lailata ursiha, alitoa akaja akatoa kama mkufu wa Khadija, kuja kutoa hii bwana ni ya mume wangu huyu. Ni hapa tuoneshwa mtoto ni wa Mtume, mamake ni Khadija, mumewe ameshikwa akatoa kama. Mtume alipoiona ile kama, falamma raa alayhi salatu wassalam tilka alqilada, alipouona ule mkufu, kuna alishikwa na kitu ndani ya moyo wake, mapenzi yale yakumbuka ule emotion, ni maanake kitu cha kizuri chake alichokumbuka kwa Khadija. Waqala li ashabihi, akawaambia masahaba zake, in raaitum, mkimuona, an tutliqu laha asiraha, mfungueni, watarudu ilaiha qiladataha, basi na umregeshe ile kama yake. Fafalu, Mtume hakuweza kuitukua kwa sababu ile ni ya Khadija na yule ni mtoto wa Khadija. Faradhiya alashabu bidhalika, masahaba akakubali. Faatlaqahu alayhi salatu wassalam bishart, akamwata akatoa sharti Mtume an yatruka Zainab tuhajiru ila Madina, amwate Zainab fidaa yake, amwate Zainab arudi Madina. Falamma wasala ila Maka, alipofika Maka na yeye amaraha bilihaqi biabiha, akamwambia nenda kuja kwa babako. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arsala laha man yati biha, Mtume alipeleka mtu kwenda kumpokea. Walamma aslama Abul As bin Rabia qubaila al-fath, na huyu Abul As akasilimu kabla ya fath Maka. Raddan alayhi imraatahu binikahi al-ul, akamrudia kwa ile nikaha yake ya kwanza. Wa min al-asra Suhail bin Amr, na katika mateka ilikuwa ni huyu Suhail bin Amr. Huyu ni yule alitia mkataba wa Hudaybiyah, kwa mtu msemaji sana. Wakana min khutabai Quraish wa fasahaiha, na alikuwa katika makhatibu wa Quraishi, na yeye alikuwa mtu wa kuwaudhi sana Waislamu bilisani. Faqala Ibn al-Khattab, dani ya Rasulullah anzi thaniyati Suhail. Sayyidina Umar amwambia Rasulullah, niata nimtoe meno yake huyu sio alikuwa fidhuli, hata nimtoe meno yake ya mbea haya asiweze kunena. Fala yaqumu alayka khatiban fi mawatini abada, asiwe tena akikhutubu maisha yake. Faqala alayhi salatu wassalam, la umathila fayumathilu Allahu bi, siwezi kutoa watu meno mimi na Mwenyezi Mungu akanifanya namna hii. Wa in kunta nabia wa asa an yaquma maqaman, na huenda huyu akasimama mahali la tadhummahu, hatotajika tena kwa uovu. Na naam, alipokufa Mtume huyu ndiye alisimama Katika kutuza watu. Wakadima bifidaihi Mikraz bin Hafs, na katika watu waliopeleka neno fidia yao ni huyu Mikraz bin Hafs. Walamma irtadha maahum ala miqdarin, waliporidhia ile miqdari ya kutoa, habasa nafsahu badalahu hatta jaa bilfida, alijiziwia mpaka akaleta ile ransom yake. Waqad haqqaqa Allahu khabara rasuli fi Suhail, na Mwenyezi Mungu alihakikisha habari ya Suhail ile aliyoambiwa na Mtume kwamba atasimama. Fa innahu lamma mata alayhi salatu wassalam, alipokufa Mtume, arada ahlu Makka irtidad, watu wa Makka walitaka kurtadi, waliona sasa akakufa Mtume. Kama faala ghairuhum min al-arabi, kama Waarabu wengine. Faqama Suhailan hadha khatiban, huyu Suhaili ndo akainuka. Waqala baada an hamida Allah wa athna alayhi, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumsifu akasema, ayuha nnas man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, ikiwa kuna mtu alikuwa akimwabudu Muhammad basi Muhammad imekufa. Wa man kana yaabudu Allah, na yule alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, fa inna Allah hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu hafi. Alam ta'lamu anna Allah qala, hamujui kwani Mwenyezi Mungu asema innaka mayitun wa innahum mayituna. Na Mwenyezi Mungu pia amesema wa Muhammadun illa rasul, kwamba Muhammad ni mtume tu, si Mungu. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake yeye mitume. Afa immata au kutila, ikiwa atakufa au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, warudi nyuma. Thumma qala wallahi inni a'lamu anna hadha ad-din sayamtaddu imtidada ash-shamsi fi tulu'iha, na wallahi nasema dini hii itaendelea mpaka mwisho wa ulimwengu. Fala yaghurrannakum hadha, msighurike na hili. Yurida Aba Sufyan min anfusikum fa innahu ya'lamu min hadha al-amri ma a'lam lakinahu qad khatama ala sadrihi hasad Banu Hashim. Yeye ilikuwa Aba Sufyani ilikuwa ana hasadi kana Banu Hashim. Watawakkalu ala rabbikum fa inna dina Allahi qaim, dina Mwenyezi Mungu imesimama. Wa kalimatuhu tamma, na kilima chake kimetimia. Wa inna Allaha nasirun min nasrihi, na Mwenyezi Mungu ametuleta nasri kutoka kwake yeye. Wa muqawi dinahu, na ameitia nguvu dini yake. Waqad jamaakum ala khairin, na Mwenyezi Mungu amekusanya kwa khairi. Yuridu Abu Bakar. Wa inna dhalika, na hilo lam yazidu lislama illa quwa, Uislamu haukuwa isipokuwa ulikuwa na ulizidi kuingia nguvu. Faman raainahu irtada darabna, tukimwona mtu amertadi basi tutamkata shingo yake. Faturajiu nnas amma kanu azamu alayhi, watu wakarudi vile kinyume na vile walivyokuwa wameazimia. Wakana hadha alkhabar min muujizati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, na hii katika miujiza ya Mtume kutuambia kwamba huyu atakuja kusema kitu, atakuja kuinusuru. Wallahu wa rasuluhu alam. Wa min al-asrar An-Naswaihu Dinniyya.